Oya. Dada, dada yangu, yaani wewe wacha kulialia eti auolewi, eti vijana wanakuchukia wataki kukuoa. Dada yangu, unajua ni kwa nini wewe hauolewi? Ni kwa sababu vijana wote wa hapa hii area yenye unaishi wote wanajua tabia yako. Unanielewa dada? Yaani vijana wote area hii yenye wewe unaishi wote wanajua tabia yako. Na hakuna kitu kibaya hapa duniani kama watu wajue tabia yako vile wewe unaishi. Dadangu, nikuulize, wewe unafikiri vile unazururazurura saa 6 usiku, saa 8 usiku, vijana wakuonangi? Wewe unafikiria wakuoni? Mwenda wazimu mkubwa wewe. Dadangu, kijana we akuoe na hiyo tabia yako ni nani? Hiyo tabia yako ya kutembea tembea na wanaume wanatoshana na babako, nana ivumilie? Mpumbafu mkubwa wewe. Dadangu, nikuulize, msichana amelelewa na tabia nzuri, ako na akili timamu, anajielewa, anajiheshimu, ako na ujinga ujinga kama wewe ni nani? Asipokuwa wewe umeparara akili, asipokuwa wewe unapararanga ni kama umekunywa mafuta ya ndege. Dadangu, unajua wewe unaharibisha wazazi wako. Unajua wewe unaharibisha wazazi wako waliokuzaa, waliokulea. Utasema eti hiyo tabia ulifunzwa na mama. Mwenda wazimu wewe. Hauwezi ukatulia kwa nyumba ukagojea mwanaume wa kukuoa. We kila mwanaume akikuita, kuja geto langu ni pa. We unaparara akili unaenda. Kila mwanaume akikwambia, nakutaji, we unaenda. Dada, unakuwa umeenda wapi? Unakuwa umeendea nini geto la wanaume dada? Alafu we unaparara akili eti wanaume siku hizi wako na maringo, siku hizi wataki kuoa. Wakifika kwangu mimi wananichukia. Wakose kukuchukia aje na hiyo ujinga ujinga yako? Wakose kukuchukia aje na hiyo kiuherehere yako, mpumbavu mkubwa wewe. Umeshawahi ona msichana na jiheshima na kaa kama wewe? Umeshawahi ona msichana amelelewa na tabia nzuri, anakaa kama wewe, anaparara akili kama wewe? Dadangu, hivi wewe umerogwa? Dada, hauwezi ukabadilika wewe ukaa kama wasichana wenzako? Mpumbavu mkubwa we, shetani haina mapembe. Endelea, we endelea, weka bidii. Mimi mapembe utakuja kunikumbuka.
Jesus!